Halo, naitwa Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, d'agriculture et de business. Je, nitaweza kuomba kama ni safari yako ya kwanza kufuata video zangu, please nisaidie mwisho wa mwaka huyu, subscribe video yangu kwa sababu kuna napata vipindi vyangu mara kwa mara. Mie objectif yangu ni kwenda kusemea juu ya maendeleo, ufugaji, kulima na biashara, kwa sababu niko sire convaincu ufugaji na ukulima utaweza kufikisha mtu ingine fasi, na surtout sisi wenye tuko mu diaspora, utaweza kuwa Canada, Etats-Unis, Australie, Nouvelle-Zelande, Europe en général. Ni business ambayo itaweza kusababisha wewe upate ingine revenu de plus, ucree makazi kule kunyumba, uongeze pesa kule kunyumba na uongeze quantité ya chakula kule kunyumba. Siku ya leo naenda kusemea business ambayo yenyewe utaweza kufanya mu 2022 ya kilimo. Kilimo utaweza kufanya kilimo a partir ya pays yenye uko weko, quel que soit États-Unis, quel que soit Australie, quel que soit Grande-Bretagne, quel que soit Belgique, quel que soit Canada. Hiyo business inaitwa ya kilimo indirect. Haitakiwi ukuwe sur terrain na mashine za kulima wala ukuwe na terrain ya kulima wala utie wafanyakazi kule wakulima. A partir ya huku tu. Kitu gani utafanya? Business ya kwanza ni business ya mahindi. Hii wakati hivi watu wamepanda mihindi, wamepanda mihindi, wanapanda mihindi. Bientôt ici mwezi wa tatu, mwezi wa nne bataanza kuvuna mihindi. Ile wakati wanaanza kuvuna mihindi mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, mihindi prix yake inakuwa down. Unaanza kurangua ile mihindi, unarangua ile mihindi, unarangua ile mihindi, unarangua ile mihindi, mwezi wa tano mpaka wa sita unarangua mihindi. Par exemple, ukiinvestir $5000 ile mihindi dans 2-3 mois, mwezi wa kenda mihindi utaiuzisha double ya prix yenye ulinunua. Par exemple, ulinunua kilo moja ya mihindi ku bei ya 500 francs. 500 francs ni kama vile par exemple 25 sous. Après 2 à 3 mois ile kilo utauzisha 50 sous. Donc kilo yenye ulinunua 500 francs congolais utaweza kuuzisha, utaiuzisha ku 1000 francs congolais. Hii ni business na kugarantir utaweza kuwa na partir ya huko kwenye huko, par exemple uko Afrique du Sud, uko wapi, ukiinvestir $5000 na kugarantir dans 3 mois uko na garantie ya kupata ingine $5000, yani $10,000 cash zenye utadaiana na mtu, na ni biashara utaiuzisha mulo. Par exemple, mimi nitaweza kuambia niko mfugaji, niko na kuku, chakula changu cha kuku cha kwanza 70% ni mihindi, nitaweza kuwa mteja wako wa kwanza. Par exemple, kama ulistoke 20 tonnes, tutaweza kugarantir bwana, tutaweza kuchukua au moins 15 à 10 tonnes. Parce que sisi pamoja nafikia kabisa carence ya mihindi iko nafikia Mubembe, inakuwa tujaprovisionner wapi a partir ya Moba wala Tanzania wala kutoka Uvira. Oro zile ni franga zinatoka Baraka zinaenda mwingine province, zikienda Moba zinaenda province ya Tanganyika, zikienda Tanzania zinaenda mwingine pays, zikienda Uvira zinaenda mwingine zone. Oro ni franga zenye zitaweza kuingia pale pale Baraka. Unasikia? Donc ndio business yenyewe naenda kupenda nikuoneshe, paske mihindi ba consommateur ba mihindi bako mingi, ni biashara yenyewe haiwezi kuoza mu dépôt, ni biashara yenyewe haiwezi kuomba mu dépôt. Donc à partir ya pale pale kwenye huko pale pale mu zone yetu ya Fizi tu, tia ile mihindi mu dépôt iconserve mzuri, kuko produit utaweka ku mihindi haziko nuisible kwa watu, zile produit zitasababisha mihindi musingi vidudu wala mihindi musingi magonjwa. Donc à partir ya 3 mois unachukua ile mihindi unaiuzisha. Kama uliinvestir $5000 unapata 10,000, kama uliinvestir $10,000 unapata 20,000 juste dans 3 mois. Unaona, na ukisema bwana uchunge tena uende mpaka mu Novembre, ndio prix inaenda naongezeka, inafikia kilo moja mihindi iko nafika $1. Unaelewa? Wewe uone mihindi ulinunua kilo moja ya mihindi par exemple 25 sous, unakuja kuuzisha $1. Ni business ya mzuri. Donc unakuwa kuta hata uliinvestir $20,000 mu 3 mois utakuwa na $40,000. Donc hiyo ni biashara yenye weye haikuomi matracasserie, uende kurangua biashara China wala uende kurangua biashara Tanzania wala utoe biashara huku peleka Afrika wala huu urangue biashara Tanzania wala huu mimi nijengeshe nyumba ya hivi nini. Ni biashara ya pale pale tu, unaganya bénéfice pale pale mu Bubembe tu. Biashara nyingine ni yenye nitaweza kwenda kukupropose nayo ya kuhusu kulima ni biashara ya mpunga.
Biashara ya mpunga ni kama même chose kama mahindi, utakiwe bwana uluwe shamba, ulime, ulipishe matracasserie, wafanyakazi wa nini. Ni juste tia même stratégie ile yenye tulitumikisha kwa mahindi tu. Ile wakati ya mavuno, kama wakati ya mavuno na kwa mwezi wa kenda, rangua yako mpunga, unarangua, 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 dans 3 mois crise inaingiaka ya mpunga uonekani. Na ukiitaka bwana, kama utauzisha kenye nitaweza kukushauria, nitaweza kupenda ule mpunga utransforme, unanunua mashine yako ya kusaga mpunga, unasaga, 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 unaanza kufunga ile mchele à partir hata ya 5 kilo tu. Usiende kufunga kilo za mingi mingi, 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 25 kilo, pale pale mubaraka tu. Donc unakuwa ukuta franga zenye uliinvestir ni double ya zile zenye utapata. Donc ndio biashara hiyo. Mtu ataweza kusema oh, mimi nashindwa juu kuna chaque fois watu wako wanajiposer question, business gani nitafanya kunyumba, nijaribu hii business ya kulipa, nijaribu hii business ya kulipa. Chaque fois tuko tunaingia mwerere ma business, tuko tunaenda kufanya ma business juu ya influence familia tuambia tufanye business vya hivi, wala wewe uliona mtu fulani alifanya business vya hivi, unaenda kufanya business yenye haujaitidia, hujatizama challenge zake, consequences zake, lakini business nakwambia bwana, risk ni kidogo sana, lakini avantage ndio ziko za mingi, paske ni business hiyo mu courte durée tunaganya franga zako. Unasikia hata biashara ya mahindi tunaweza kusema hata mimi sitauzisha mahindi, transforme mahindi mubunga. Unaona, unanunua mashine yako ya kusagisha na kukoboa na saki zako, unaimprime brand yako kwa masaki zako, unafunga funga ima quantité à partir ya 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 25 kilo, brand yako kama utaipatia zigzag brand inaanza kuzikana pale pale kuliko ba commerçant kwenda kurangua tena mpunga nani mpunga ya mahindi Tanzania wala michele. Ukifunga partir ya pale kwetu mzone ya Fizi inakuwa ni brand yako, kwa sababu unakuwa nafikia baraka kwenyewe tukuko nakuwa carence ya chakula ifu baende kurangua tena mchele Tanzania. Oro ni franga zenye utaweza kuinvestire pale pale mzone ya Fizi na pale pale unaganya zile franga zenye ziko pale. Donc ndio business nini nipenda nende kwa suggérer hii business ya kufuga ya kulima haiko mpaka uje deep uende kununua shamba wala uende kulimisha shamba. Ah ah, business ya kulima muko vitu vya mingi vya kufanya. Unaona, utaweza kuwa pale unauzisha vitu vya kulima, yote ni business inaitwa ya kulima hiyo. Utaweza kuwa pale unanunua wewe unanunua produit zako tu, baadaye unakuwa na transformer mzingine nani mzingine dérivé. Donc ndio ile biashara nienda kuambia 2021, ndugu yangu, kama uko na waza nitainvestiri nini kunyumba, niko na franga zangu munyumba, niko na franga zangu mubenki, franga zikuwa inekala mubenki, ndugu yangu, franga investire franga pour que franga zizale franga. Ukienda kuziweka mubenki unatajirisha benki, na ndio maana benki ni matajiri paske ni franga zetu wanatumikisha. Kumbe wewe chukua franga zako panda muvitu, unasikia? Na hii ni biashara nzuri inalipa. Jaribu hii game tu, jaribu hata na kidogo, jaribu hata na $1000 tu. A partir ya mwaka kesho, kama uko na besoin ya kuinvestir kwa nyumba, chukua kwanza risk hata ya $1000 tu. Na ukifanyia partir ya baraka siba WIFFFA tutakusaidia kucoordonner vitu wala kuadministrer. Kama kweli najua kila mtu iko na mauvais souvenir, bashaga mwescroquer, bashaga mfanya hivi. I know, si wote tulipitia hivyo, lakini kuna vitu vya mingi tulikuwa naingia maerere sana juu ya maemotion, juu ya masentiments, lakini au fur et à mesure tunaenda naanguka na tunaenda na simama, tuko tunaenda tafuta zingine stratégie na makata ya jinsi ya kufanya biashara kunyumba. Ndio message yangu ya leo, na tena usisahau kusubscribe video zangu, share na comment. Okay, merci.